مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema ya kuwa Waislamu. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake waliowema. Allah mtukufu awarehemu marehemu wetu wote walio makaburini. Amin. Ndugu Waislamu, ndugu wana darasa wenzangu, somo la leo ama mada yetu ya leo itatokana na hutuba ambayo tulihutubia juzi siku ya Ijumaa. Hutuba ambayo au mada ambayo ilikuwa inasema Al-Qiswatul Miraj, historia ama kisa cha Miraj. Leo ikiwa tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 1444 mwaka wa Kiislamu. Tumependa kuzungumzia kisa hiki cha Miraji. Miraji ni safari ambayo aliyosafirishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Palestine na Palestine mpaka mbingu ya saba. Safari ile ilifanyika katika mwezi wa 10 kama huu mwaka 621 AD, ambao ilikuwa ni mwaka wa 5 tokea Bwana Mtume kupata utume. Ilikuwa ni mwaka wa 5, kwa maana kwamba safari hii ilitokea Bwana Mtume akiwa na miaka 5 tokea amepata utume. Utume si cheo cha kuchaguliwa, cha kupigiwa kura, hapana. Utume ni cheo ambacho Allah mtukufu anampa amtakaye katika wanadamu. Hivyo aliyepata bahati hiyo miongoni mwao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amepata nafasi hiyo ya utume. Kwa hiyo katika mwaka wa 5 wa utume wake, sawa na mwaka 621, siku ya Jumatatu tarehe 27 ya mwezi wa 10, mwezi Rajabu, kama mwezi kama huu, ndio Allah mtukufu alimsafirisha mtume wetu kutoka Maka kwenda Palestine, kisha mpaka mbingu ya saba. Na wanahistoria wa Uislamu safari hiyo wameita Al-Mujizat al-Kubra, kwamba ni miongoni mwa miujiza mikubwa kabisa ambayo Allah mtukufu aliyemfanyia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na safari hii ilifanyika katika mwezi huo wa 10 wa Kiislamu. Ulikuwa ni mwaka ambao mtume wetu alipata majanga makubwa sana. Janga la kwanza, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mkewe Bi Khadija radhiallahu anha. Mwaka huo wa 5 ndio mwaka ambao mtume wetu alifiwa na mkewe Bi Khadija.
Ulikuwa ni mwaka wa huzuni sana. Wanahistoria wa Kiislamu waliuita amal huzn, amul huzni, kwamba ni mwaka wa huzuni. Kama uelewavyo kwamba Bi Khadija ni mwanamke ambaye alitoa utajiri wake wote akampa mumewe Mtume wetu salama ili atumie ile fedha kuendesha Uislamu. Ulikuwa ukiwataja matajiri wa Maka, huwezi kukosa kumtaja Bi Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Ukitaja matajiri wa Maka lazima utamtaja Bi Khadija radhiallahu anha, mwanamke ambaye alitoa utajiri wake wote akampa mumewe kuendesha Uislamu. Na kabla hajafariki yeye, Bwana Mtume hakuwa na mke mwingine, hakuoa Bwana Mtume ila baada ya kufariki kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Kwa hiyo utaona ni mwaka ambao Mtume salama alipata huzuni kubwa, lakini muda mfupi pia alifariki baba yake mdogo Mzee Abu Twalibu. Mzee Abu Twalibu, mzee ambaye alisaidia sana katika harakati za Bwana Mtume za Uislamu, naye pia alifariki katika mwaka ule ule, mwaka wa tano. Mwaka ule ule wa tano ndio mwaka ambao Mtume salama alisafiri kwenda Taif kueneza Uislamu baada ya kukataliwa na watu wa Maka. Kule Taifu Mtume salama alipata mapokezi mabaya sana, mabaya kabisa. Watu wa Taifu walimkataa Mtume salama, alipigwa mawe kule Taifu mpaka viatu vyake vilijaa damu. Story ndefu sana, lakini ni yale yatokea katika mwaka wa tano. Mwaka ule wa tano ndio mwaka ambao Waislamu walihama kutoka Maka kwenda Ethiopia kulingana na yale ambayo waliofanyiwa katika mji mtakatifu wa Maka. Kwa hiyo historia ya Uislamu inapozungumza mwaka wa tano wa utume Bwana Mtume salama, ni machungu sana ambayo yatokea katika mwaka ule, katika mwaka wa tano. Kwa hiyo katika mwaka ule wa tano wa utume Bwana Mtume salama ndio mwaka ambao Allah mtukufu alimliwaza mtume wetu kwa yale aliyompata, kumsafirisha safari hii ya kimuujiza kumpeleka mbinguni ili angalau akapumzike, akajiliwaze, akaone utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejea Qur'ani tukufu sura ya 17, surati Isra. Allah anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Anasema subhanalladhi asra biabdihi, ametakasika Allah ambaye alimpeleka mtumishi wake. Subhanalladhi asra biabdihi, utakatifu na Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake lailan, ndani ya baadhi ya masaa ya usiku, bila masjidil harami, kumtoa katika msikiti wa Maka ila Masjidil Aqsa, mpaka msikiti ulioko Palestina. Allah anasema linuriyahu ayatina, ili nimuonyeshe Muhammad uwezo wangu, utukufu wangu. Innahu huwa samiul basir, ika Allah mtukufu samiu ni msikivu kwa yote ambayo aliyomfanyia alikuwa anayasikia, tena basiru kwa yote ambayo alikuwa akimfanyia pia alikuwa anayaona. Hii ndiyo aya ambayo Allah mtukufu anaeleza kunako safari hii ya Isra na Miraj. Wanahistoria wanaeleza kwamba wafanyabiashara wale wa kutoka Maka kwenda Palestina kutumia farasi walikuwa wanatembea pale mwezi mzima kwenda, mwezi mzima kurudi, kwa maana walitumia siku 60 kutoka Maka kwenda Palestina na Palestina kurudi Maka. Wafanyabiashara walikuwa wanapeleka shairi, peleka tende, yaani walikuwa wanapeleka bidhaa za vyakula. Kwa hiyo walitembea karibu siku 60 kutoka Maka Palestina, wakitembea siku 30 kwa maana ya mwezi mzima, na kurejea pia walitembea pia kwa mwezi mzima. Kwa hiyo walitumia miezi miwili dhihaba wa iyaba, yani kwenda na kurudi. Historia ya Uislamu inaeleza kwamba Ile siku ya Jumatatu ile ya mwezi wa 10 ya tarehe 27 baada ya sala ya Isha, Mtume salama ama akiwa msikitini ama akiwa nyumbani kwake. Bainama amesema fil hujrati inda albaiti mubtajia, Mtume alikuwa kwenye nyumba yake ama alikuwa msikitini, alikuwa amelala chali. Idh atahu Jibril wa Mikail, ghafla walifika pale malaika wawili, malaika Jibril na malaika Israfil na malaika Mikail. Wa mahuma malakul akhir, lakini pia alikuwepo malaika mwingine. Fatamaluhu hata jaa bihi Zamzam, Bamtume walimchukua, walimbeba kumtoa pale ambapo alipokuwa amelala, wakamweka chini. Halafu fasalakuhu ala dhuharihi, baada ya kumchukua pale walimlaza chali. Fatawala minhum Jibril alayhi salam, halafu katika wale malaika, malaika Jibrili ndio ambaye alipewa shughuli ya kumwandaa bwana mtume kwa ajili ya safari ile. Haikuwa safari ndogo, ni kana kwamba unaambiwa bwana, kesho unatakana kwenda kuonana na rais wa nchi, lazima utakwenda ukiwa vizuri na umefanya maandalizi. Kwa hiyo safari ile itakiwa maandalizi. Malaika Jibril alayhi salam ndio ambaye alipewa kazi ya kumshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashaka min thaghrati naharihi ila asfali batnihi, Mtume salama alifanyia upasuaji, alifanyia operation kuanzia chini na kitovu cha chini ya tumbo lake mpaka chini ya kitovu chake, ama kuanzia chini ya shingo lake mpaka chini ya kifua chake. Akafanyiwa operation na malaika Jibrili alayhi salatu wasalam. Thumma qala Jibril li Mikail itini bitaswati min mai Zamzam. Baada ya kumpasua alisema Jibril kumwambia malaika Israfil, niletee beseni au chombo ambacho kina maji ya Zamzam, kai atuhara kalbahu, ili niweze kuzidisha usafi kwa kifua chake. Wa ashraha sadrahu, akunjua kifua chake. Fastara kalbahu, wakautoa moyo wake. Fakasaluhu thalatha marati, wakaufanyia usafi hali juu sana ule moyo mara tatu. Kwa maana ile mambo ya chuki, mambo ile ya kiburi, mambo ile ya husuda, yote walisafisha. Mtume salama akabakia hana chembe hata moja ya nyongo, hana hata wala kiburi, ukawa ni moyo ulio safi kabisa. Wanaza makana bihi min adha, yani ule uchafu uchafu wote wakauondoa ule uchafu. Mtume salama akawa safi kabisa. Thumma ata bitasati min dhahabi umtala alhikmatu wa iman, kisha kikachukuliwa chombo ambacho kilikuwa kimejaa maji ya Zamzam, ambacho kilikuwa kimewekewa ndani yake hikma, kimewekewa na busara, vyote vikawa vimewekwa ndani ya kifua chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa malaahu hilman wa ilma wa yaqina, akajazwa upole, ilmu na yaqin. Thumma tabakahu, kisha baada ya hapo Mtume salama alishonwa kifua chake. Thumma khatama baina katifaihi bi khatami nubuwa, baada ya kazi hiyo kwenye mabega yake akawa amewekewa alama ama amepigwa muhuri wa utume. Baada ya kazi hiyo kuwa imekwisha, sasa safari ikaanza kutoka Maka kwenda pale Palestine. Thumma ata bil buraqi musraja muljama, kisha akaletwa mnyama ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Buraku, mnyama ambaye alikuwa amepambwa mapambo ya kupendeza. Anasema Jibrili kwamba huwa dabatu abyad, Buraku alikuwa ni mnyama mweupe, twawil, mrefu, fauqa alhimar, zaidi ya punda, duna albughl, lakini alikuwa mfupi kidogo, mfupi Wa nyumbu. Yadau hafrahu inda muntaha atarfahu, yani kasi sifa yake yule mnyama anapokuwa anaruka alikuwa anaweka vikanyagio vyake mwisho wa kuona kwake, kwa maana alikuwa pale ambapo macho yake yanapotazama, pale yanapoishia ndipo anapotua. Yani kana kwamba wewe unatoka hapo nje unaangalia milima, sijui milima ya wapi, halafu pale ndio mwisho wangu kuona, basi mguu wako ndio unakanyaga pale. Yani hata mwenye ndege akufikie, hata kama mtu atapanda ndege yenye kasi kiasi gani, wakati yeye bado ndege inawasha injini, wewe ushafika. Sasa hii ndio kasi ambayo alikuwa nayo yule mnyama Nyaburaku. Yadau hafirahu inda muntaha tarfahu, alikuwa anatua pale ambapo ndio mwisho wa uoni wake. Idha ataa ala jabali irtafat ya rijlahu, alipokuwa anapaa kwenye mlima anainua miguu yake ili alingane Bwana Mtume asidondoke kupitia nyuma. Wa idha habitan, na alipokuwa anateremka kwenye miporomoko ile, irtafat yadahu, alikuwa anainua mikono yake ya mbele ili Mtume salama asidondoke kupitia mbele. Wa fakhadhaihi janahan, kwenye mapaja yake alikuwa na mbawa mbili ambazo mabawa ambayo yalikuwa yakimsaidia kwenda kwa kasi. Yule mnyama baada ya kuletwa pale na mnyama yule Jibrili alitoka naye mbinguni au peponi kama chombo cha usafiri cha kumtoa Bwana Mtume Maka kumpeleka Palestine. Kwa hiyo baada ya kuwa amefika pale, Mtume salama alipanda yule mnyama na safari ikawa imeanza. Wa Jibrilu an yaminihi wa Mikaili an yasarihi. Jibril alikuwa upande wa kuliani, Mikaili upande wa kushoto, wa Mtume akiwa katikati. Lakini wao hawakuwa wamepanda mnyama, wao walikuwa wanasafiri kutumia mbawa zao, ila yeye Mtume salama ndio alikuwa anasafiri kutumia yule mnyama. Kwa hiyo Jibril alikuwa upande wa kulia, Mikaili upande wa kushoto. Safari ikaanza kutoka Maka kwenda Palestine. Anasema wakati wanaenda fasaru hata walikwenda mpaka waliofika maeneo ambayo Mtume salama aliona miti ya mitende mingi sana. Faqala Jibril inzil faswali hahuna, hiyo sehemu ya mitende mingi, Malaika Jibril akamwambia Bwana Mtume, teremka usali kwenye nchi hii yenye mitende mingi. Fafala, Mtume salama akasali pale, thumma rakiba, kisha akapanda yule mnyama. Faqalahu Jibril, Jibril akasema kumuuliza Bwana Mtume, atadri aina salait ya Muhammad, unafahamu umesali wapi? Faqal, akasema Bwana Mtume, la, sifahamu. Qal, akasema Jibril, salaita bitwayibi wa ilayhi muhajir, umesali nchi nzuri sana, na hapo ndipo utakapohamia. Na pale ilikuwa Madina. Angalia, mwaka wa 5 tayari Mtume salama anaambiwa kwamba atahama kwenye ule mji wa Maka. Wakaondoka fantolaka libiraku, wakaondoka na mnyama yule, wakafika sehemu nyingine tena. Mtume akaambiwa teremka usali. Mtume akasali. Baada ya kusali akaulizwa, unafahamu uliposali? Akasema hapana. Akaambiwa solaita bi Madian inda shariati Musa, umesali sehemu iitwayo nchi ya Madiani kwenye mti ambao Nabii Musa alipumzika. Kwenye mti wa Nabii Musa alipumzika, kuna mti ambao wakati Nabii Musa alayhi salam amefukuzwa kule Misri na Farao, alikuwa mahali fulani akapumzika, wakati wale mabinti wanachota maji pale. Ni parefu kidogo hapo, tupaache kama palivyo historia yake. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo aliambiwa asali, mahali ambapo alipumzika Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Baadaye akapanda, wakaondoka, wakafika kituo cha tatu, akaambiwa pia asali. Mtume akasali, akauliza wapi hapa? Akaambiwa Umeswali Bituri Sainaa, umesali kwenye bonde la Sainaa, bonde la Sinai. Hapo ndipo ambapo Mwenyezi Mungu alipoongea na Musa alayhi salatu wasalam. Kisha wakaondoka wakafika mahala ambapo waliyaona majengo marefu ya mji wa Syria ambao sasa hivi ni mji wa ni nchi ya Sham. Akafika pale akaambiwa, bwana teremka usali. Bwana Mtume akasali. Baada ya kusali akaulizwa wapi hapa? Akasema, wakaambiwa hapo ni Baitul Lahmi, ni mahala hapo ndipo alipozaliwa Nabii Isa au Bwana Yesu alayhi salatu wasalam. Safari iliendelea mpaka wakafika Palestine. Baada ya kufika Palestine, Mtume salama aliteremka kwenye mnyama wake. Baada ya kushuka mnyama wake, ile mnyama alifungwa pale. Mtume salama aliingia ndani ya msikiti wa Palestine, na Allah mtukufu aliwafanya hai mitume wote kuanzia Adam mpaka mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mitume wote wakawa hai. Na Bwana Mtume salama baada ya kuingia mle ndani akatambulishwa kwa mtume mmoja baada ya mwingine, kama ya Muhammad, huyu ndio Nabii Musa, huyu ndio Nabii Harun, huyu ndio Ibrahim, huyu ndio kadha wa kadha. Baada ya kutambulishwa, safari ikawa imeendelea ya kutoka pale na kwenda mbinguni. Wakati wanaondoka, fasaru hata atau ala qaumi yazra'una fi yawmi wasudna fi yawmi wa kulama hasadu ada kama kana. Waliondoka wakafika mahala ambapo waliwakuta watu wanalima. Wale watu baada ya kulima wanapanda mazao yao. Baada ya kupanda mazao yao, wakifika mwisho wa shamba, mazao waliyoyapanda wanakuta tayari yamekomaa, halafu wanayavuna. Na wakifika mwisho wa shamba wamevuna, wakigeuka tena nyuma wanakuta kile walichokivuna tayari kimeota na kimekomaa tena. Ndio ikawa kazi yao kuvuna, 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 kuvuna. Mtume salama akaona ajabu, hili shamba gani hili ambalo watu wanalima halafu kisha wanapanda siku hiyo hiyo, kisha siku hiyo hiyo wanavuna. La, kwamba ya Muhammad, hao unawaona ni watu ambao watakuja watu kwenye umati wako, watafanya kazi ya dini, watajitolea kwa mali zao, kwa muda wao, kwa nguvu zao. Kwa hiyo haya ndiyo yatakuwa malipo yao mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Watapata malipo 1 kwa 700, kwamba atatoa moja, lakini Allah mtukufu atamlipa mara 700. Wakaendelea safari yao, wakafika mahala ambapo wakafika mahala ambapo Mtume salama alinusa harufu nzuri sana, harufu nzuri sana yenye kunukia sana inayopendeza. Faqal ya Jibrilu, ma raihatu, ewe Jibrilu, hii harufu gani hii inayopita inapendeza? Hii harufu ya nini hii? Akasema kwa Jibrili kwamba hii ni harufu ya mafuta ya msukaji aliyekuwa akimsuka binti ya Firauni. Kwamba hii ni harufu ya binti ambaye alikuwa akimsuka binti ya Firauni. Habari hii hapa ni ndefu, lakini muda wetu hautoshi. Inshallah taala tukomea hapa, tutaendelea tena kisa hiki, tutapata nafasi pia wiki ijayo kuendelea kusikiliza safari hii ya Miraji ambayo Mtume salama alisafiri kutoka Maka kwenda mbinguni. Safari sasa imeanza, safari ya kutoka Maka sasa ya kwenda mbinguni, ambayo Mtume salama alitumia usafiri wa buraku, alitumia usafiri wa ngazi. Buraku aliishia Palestina. Sasa ni usafiri wa ngazi ambao ndio Miraji kutoka Palestina kwenda mbinguni. Inshallah tuendelea tena wiki ijayo Allah akipenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu wanadarasa na ndugu Waislamu, tunamshukuru shekhe wetu kwa kutuletea mada yetu hii nzuri ya leo.
Amin. Amin.
Tunaelimishwa historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye safari hii ya Miraj.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nafikiri tuendelee kuhudhuria darasa hii ili tuipate hadithi hii mwanzo mpaka mwisho, na bila shaka tutapata mafundisho ya kutosha kwenye safari ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi bila kupoteza muda, tutumie ile ada yetu ya kusherehesha mada hii au kuuliza swali kwa sehemu hii ambayo tumeipata kwa leo. Karibuni sana.
Kwamba tumeeleza kwamba kuna maeneo ambayo alifika akawa anaambiwa asali, na ni maeneo mane ambayo aliambiwa asali, akawa anatembea pale na anasali. Je, ilikuwa rakaa ngapi? Alikuwa anasali rakaa mbili mbili, rakaa mbili, na zile sala ilikuwa ni swala ya shukra, ilikuwa ni sala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa sala ya vipindi vya sala, kwa sababu safari ya Miraji ndiko ambako Bwana Mtume alipokwenda kupewa hizi swala tano. Kwa swala tano zilikuwa bado hazijaja, kwa kuwa baada ya kurudi ndio alirudi na hizi baada ya swala tano. Kipindi kile kabla hajaenda walikuwa wanasali sala mbili, rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili magharibi. Baada ya kuwa amekwenda kule ndio zikaongezwa tatu zikawa tano. Kwa hiyo sala ambazo zilikuwa anaambia kusali zilikuwa ni sala za kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumwezesha kufika pale, kufanya shukura, lakini haikuwa sala ya faradhi, na alikuwa anasali rakaa mbili. Sawa Sheikh? Shukrani.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.